Kimathi. Umesema unataka kusilimu.
Eh,
Kwa nini unataka kusilimu bro?
sababu nimeona silimu ndio mzuri.
Unataka kusilimu kwa sababu umeona ndio mzuri. Waislamu takbir. Kazi rahisi, yani jambo tunataka watu wenye kusikia na kuelewa kama haya. Brother, huenda kuna mtu amekwambia ukisilimu atakuajiri kazi.
Hapana,
Hapana. Kuna mtu amekwambia ukisilimu, kuna demu umempata mahali ni Muislamu, akasema usiposilimu hauwezi ukamwoa.
hapana.
Wewe mwenyewe umeamua tu kwa kutoka kwa roho.
Eh,
Kwa sababu sisi Waislamu tunaambiwa kwamba mtu kusilimu ni kutoka tu ndani ya moyo wake, sawa?
sawa.
Ashika maiki na mkono wa kushoto, alafu mkono wa kulia toa hivi kidole kimoja, sema, utanifuatisha nyuma yangu, sawa? Sema bismi lahi rahman rahim, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu
Bismi Lahi Rahman Rahim. Ashhadu an la ilaha illallah la ashhadu wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah.
anna Muhammad Rasulullahi. Yani haya maneno ni kuambia kwa Kiswahili ili sije ukaona labda kama tulikuwa tunakutukana. La, haya maneno ulikuwa unasema hivi: sema nakiri kwa moyo
Nakiri kwa moyo
na kubainisha kwa ulimi
na kubainisha kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja tu, na ninakiri kwa moyo
ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja tu, na nakiri kwa moyo na kubainisha kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Isa au Yesu si Mungu wala si mwana wa Mungu, isipokuwa ni mtume wa Mwenyezi Mungu kama mitume wengine.
na kubainisha kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Isa au Yesu si Mungu wala si mwana wa Mungu isipokuwa ni mtume wa Mwenyezi Mungu kama wa mtume mwingine.
Ndugu yangu, mtu akishasilimu kuna jambo ambalo kwamba linakufuata, anafaa abadilishe jina, sawa? Ulikuwa umesema unaitwa nani jina la kwanza?
Alex Kimathi.
Alex Kimathi. Hebu mpe mwalimu wangu maiki kidogo. Hebu nisomee 62:2 62:2 Isaya
62:2 Inasema hivi mwalimu,
2 Isaya. Ndio, haraka haraka, 62:2 Isaya.
inasema hivi: na mataifa wataiona haki yako, na wafalme wote watauona utukufu wako, nawe utaitwa jina jipya.
Ndio, ehe, endelea. Ndio, teremka. Ndio, mpe. Sasa brother, baada ya mtu kusilimu huwa anapewa jina jipya, sawa? Sasa kuna jina ulikuwa umejiandaa nalo au unataka sisi tukutolee jina?
Nataka mnitolee jibu.
Sisi tukutolee jina. Mpe tu, huyo atakutolea. Mpe tu maiki huyo. Hebu nifungulie kitabu cha Mathayo, sawa, 1:18. Hebu 1:19, fanya haraka, muda mdogo.
1:10 Inasema hivi mwalimu, 1:19 kitabu cha Mathayo.
Ndio, ehe, ndio.
Hata alipofariki Herodi,
Aha, 1:19 Mathayo.
1:19 inasema hivi mwalimu, naye Yusufu.
Ehe, mpe brother. Yaani tumepata jina kwenye kitabu gani? Cha Biblia.
Biblia.
So kutoka leo utaitwa nani?
Yusufu.
Yusufu. Haya brother, sasa wewe safiri, njoo hapa, njoo hapa, Waislamu wanakushughulikia vile utapata kanzu na nini. Njoo hapa hivi, umekuwa VIP. Mpe ndugu yako maiki. Brother, hebu nikumbushe, unasema naitwa nani brother?
Yes. Morris Kome.
Morris Kaone. Na wewe pia unataka kuingia Uislamu. Kwa nini?
Mimi ni Mkristo.
Wewe ni Mkristo. Sisi kama Waislamu tuko hapa, malengo yetu ni kufikisha ujumbe wa Mwenyezi Mungu ndani ya vitabu pasipo mkejeli mtu. Karibu kwenye mkutano wa Waislamu, jisikie kama uko nyumbani. Unaweza kuwa na swali lolote, unaweza kutuuliza sisi kama Waislamu. Lakini mimi naweza nikakuuliza. Umesema ni kanisa gani?
Pentecost.
Pentecost. Safi kabisa. Kwa sababu wewe ni Mkristo, na umezaliwa ukiwa Mkristo, na umelelewa ukiwa Mkristo, Unaweza ukanieleza kwa nini wewe ni Mkristo?
Eh?
Sijakuita bado.
Yes.
Nasema hivi, kwa sababu wewe huna swali, mimi nilikuwa naomba nikuulize swali ndogo.
Eh.
Umezaliwa ukiwa Mkristo, umelelewa ndani ya Ukristo, hiyo miaka yote ulikuwa unaenda kanisani, maana yake imani yako ni ya Kikristo. Unaweza ukanieleza ili pia mimi imani nikufuate katika imani yako niwe Mkristo. Unaweza ukanieleza kwa nini wewe ni Mkristo?
Eh.
Ah, basi nieleze kwa nini wewe ni Mkristo.
Mimi kwa sababu mimi ni Mkristo.
Brother, unaweza nieleza kwa nini wewe ni Mkristo?
Yes.
Unaweza nieleza? Hebu nieleze kidogo na mimi pia utako ni confuse ili niweze kuwa Mkristo.
Mimi nilikuta wazazi wangu wakiwa Wakristo.
Ulikuta wazazi wake akiwa ni nao ukafanyeje?
Wakristo. Nikaenda
Mpe huyo 10:36 Mathayo.
10:36 Mathayo inasema hivi mwalimu wangu, 10 aya yake 36, na adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake.
Mpe. Kumbe wewe ulizaliwa ukapata wazazi wako wakiwa ni, Biblia inatuambia adui wa mtu ni wa nyumbani.
Wakristo.
Ushaiwauliza kwa nini wanakupeleka kanisani ama walikupeleka kanisani? Haya, mpe.
Niendelee.
Endelea.
Apendaye baba au mama kuliko mimi anistahili.
Ehe. Ndio. Ehe. Mpe. Kumbe mtu akimpenda mama na baba kuliko Yesu afanye nini? Afai. Sawa brother?
Yes.
Mtu akimpenda mama au baba kumliko Yesu, kwa mujibu wa Biblia afanye nini?
Mimi sipendi mama wala mama kuliko Kristo.
Biblia inasema, mpa arudie.
Inasema hivi, apendaye baba au mama kuliko mimi anistahili.
Ehe. Ndio. Mpe. Yesu anasema mtu akimpenda nani
Mama wala baba au baba kuliko yeye anistahili.
au kuliko nani hafanyi nini? Astahili nani?